Kulikuwa na matukio mengi sana ya ovyo ovyo. Ukienda huko mitaani watu wanalalamika, mtu anabucha hapa hajulikani anapata wapi ng'ombe. Yeye kila siku kuchinja na kuuza. Kumbe kuna watu, kuna program kule za kwenda kuchukua ng'ombe za watu. Hilo jambo limekuwa la kihistoria katika mkoa wetu. Nawapongezeni sana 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 kwa kazi hiyo. Mkoa wetu ni mkoa wa madini. Kulikuwa vile vile na uonevu katika shughuli za kwenye madini. Unakuta mtu amefanya kazi zaidi ya miezi na miezi, watu wetu wasiokuwa waaminifu serikalini, wizarani, kwenye tume humu, kwenye wapi wapi wapi, wanashirikiana na watu wajanja wa mjini hapa, wanamsingizia mtu anataka kuiba au kutorosha dhahabu, anakamatwa, kumbe amefika kwenye mwamba, watu wanaingiza section, wanachimba, wanapata wanamwachia duara isiyokuwa na msingi wote. Nafarijika kuona kwamba haya yote yamekuwa historia katika mkoa wetu wa Geita. Tuna magari haya 15 ikiwepo yaliyopangwa 14, la kamanda wa polisi la 15, na yote yako kwenye standard nzuri. Hata sasa hivi kutokea jambo, hata dakika 30 haziishi, vyombo vyetu vinakuwa vimefika. Ukiacha hivi, viko vingine vinakuja. Maana kipindi hiki ni cha uchaguzi, mtu anaweza kadhani hivi ndio vimekamilika. Ukitaka washawasha hapa, basi wanafanya mazoezi ya washawasha na unaona namna inavyofanana washawasha. Sasa rai yangu ni kwa wananchi, kwanza kuendelea na mila na desturi na utamaduni wa Tanzania, kuheshimu vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi. Watu wanasema sumu haionjwi. Ukiambiwa na jeshi la polisi upishe, ni vizuri ukapisha, kwa sababu nchi yetu tumekabidhi askari wetu kutulindia amani na utulivu. La pili, kwa askari wetu ni vyema tukaendelea kutumia vyombo hivi ambavyo tumekabidhiwa, ili kila mmoja wetu awajibike katika kuhakikisha vinatunzwa, kama ni service vinapelekwa kwa wakati, kama ni matengenezo basi matengenezo yanafanyika, ili kuhakikisha kwamba matumizi ya vyombo vyetu hivi yanakuwa ya muda mrefu sawa sawa na lifespan iliyopangwa kwenye haya magari.
Kwa niaba ya Inspekta Jenerali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, magari 15 ambayo jeshi la polisi yameyapokea tangia Januari mpaka hii Septemba. Tulipokea kwanza BMW DWM ambazo tunazitumia kwa ajili ya doria, tulipata gari la RTO, lakini gari kwa ajili ya doria za kawaida. Lakini sambamba na hilo tukapata gari aina ya V8 GX300 kwa ajili ya kamanda wa polisi mkoa, na leo hii tumepokea magari 7. Tulipokea tena Land Cruiser pickup kwa ajili ya OCD wote, na leo tumepokea magari aina mawili, kwanza ya Land Cruiser LX kwa ajili ya mkuu wa upelelezi mkoa, lakini sambamba na mkuu wa Field Force mkoa. Lakini mbali na hilo, wakuu wa upelelezi wote mkoa wa Geita wamepata magari ya aina ya pickup double cabin. Kwamba hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Geita kwa sasa ni shwari kabisa. Wananchi wanaendelea na shughuli zao, lakini hii yote ni kutokana na serikali ya awamu ya sita kuliwezesha jeshi la polisi. Tunavyo vitendea kazi ikiwemo magari, lakini tunayo rasilimali ya kutosha, askari ambao ametupa idadi kubwa ya askari, ambapo sasa mpango kazi unawezekana na tunao uwezo mkubwa wa kuwalinda raia na mali zao.